Yes, East Africa TV tuko uwanja wa ndege mdogo kwa ajili ya kumpokea Harmonize Konde Boy ambaye ametua leo akitokea Marekani alipokuwa kwenye tour yake, lakini pia tuko na DJ 7 official DJ wa Harmonize. 7, mambo vipi?
Unyama, mambo vipi?
Kama kawa.
Tinga namba 1.
Yo, umeliona ile?
Nimeliona tinga namba 1 kwa vijana. Yeah.
Kwanza nataka kujua experience yako baada ya kwenda Marekani. Ni mara yako ya kwanza nafikiri, right?
Yeah.
Baada ya kwenda kule, kipi ambacho umegain?
Vitu vingi sana. Kwa miezi mitatu ambayo nimekuwa kule, nimeona, nime experience vitu tofauti, muziki wetu wa Bongo Flava umefika wapi, wapi ambapo hatujafika, wapi ambapo tunabidi tukaze zaidi. Mapokeo, performances, mambo ni mengi, yani vitu ni vingi sana kusema ukweli. Miezi mitatu ni mingi kuzungumza kile ambacho nimekiona ndani ya dakika chache za Tinga namba 1 haitatosha, labda tukutana tena na tena tutakuwa tunazungumzana taratibu taratibu. Yeah.
Pressure kalikuwepo kidogo ile ukitiki na cloud ambayo umezoea kibongo bongo, afu naenda kule nje nakutana na ma Black America, Marekani, wa Mexico nini. Ka pressure kalikuwepo kidogo cha kujaza.
Hapana, kuperform sehemu tofauti tofauti na nchi tofauti kumenijenga, yani nimekuwa sina uoga wa namna yoyote. Yani ushanitoka huo. Lakini kitu ambacho labda kwa sababu pia ukumbuke kwamba sisi tukitoka hapa tukienda kuperform kama Marekani, wanaokuja watu wa kwanza ni watu ambao wanatoka East Africa. Umeelewa? So hawa watu sio wanakuwa sio watu wageni sana, na baadhi labda kutoka mataifa mengine na labda Black America ama wazungu ama wa Mexico tofauti tofauti, kwa sababu mimi naweza nikawa natoka East Africa lakini na bebe yangu ambaye ametokea labda Mexico. Kwa hiyo kama tunaenda kwenye show na mimi nitaondoka naye, au si ndio? Ndio hao unakutana nao ambao unakuwa labda mnakutana nao kwa mara ya kwanza, lakini ilikuwa poa tu. Yeah.
Interaction ilikuwa nzuri, tulikuona na mtoto wa kizungu bwana, Insta story nini, Snapchat kule.
Yeah man, yeah man.
Shemeji yetu.
Tulikuwa tunafanya promotion. Promotion ina njia nyingi za kufanya, sio muziki tu. Hata ukikutana na bebe wa kizungu Marekani, anambia bwana, mimi natoka East Africa, tunafanya Bongo Flava, tuko hapa kwa ajili ya tour na hizi ndio nyimbo zetu. Atasikilizisha mashoga zake pia huko. Yeah.
Kwamba ndo target bwana, target ya Konde Gang bwana, mwanake wa kibongo bongo sasa hivi tuwapige chini. Umeona Harmonize mzungu, tukaona Ibra, tunaona sasa hivi 7 vile vile, tukamwona naye pia mpiga picha naye upande wake vile vile pia mwanamke wa kizungu.
Amna, ni watu ambao tunakutana nao na wakati mwingine tunaona tunaweza tukawa tuna have to fun, sio hatuna mahusiano ya kimapenzi kivyo, tuna just have fun, tunakutana na watu, tuna share idea, tunatengeneza marafiki. Ndio maana kusafiri, yani kusafiri inabidi utengeneze marafiki wapya, upate vitu vipya ambavyo labda huko nyumbani kwa vipate pia, so hivyo inakuwa hivyo. Yeah.
Ilikuwa nakata kiasi gani? Sisi tulikuwa tunafuatilia show kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, matukio yote kule ambayo yamepiga show tunaona, lakini pia kulikuwa kuna upande wa pili wao wana video zao ambazo wanaziposti zingine za show. Ilikuwa nakata kiasi gani?
Kawaida mi ni vitu ambavyo kwa kweli nishazoea kuona ema mambo. Ingekuwa ni mbaya kabisa kama tungekuwa tunafanya show na watu hatuzungumzii kabisa, hiyo ingekuwa ni mbaya, lakini kama kuna watu wanazungumza negative, kuna watu wanazungumzia positive, umeelewa? Unajua, unaona kama hapa kuna magari mengi sana, mtu akiamua kushuka kamera, sijui kama ndugu mwandishi unaweza ukazungusha kamera yako sana, mtu anaenda pale hivi anashuti pale, anasema la, airport leo kulikuwa kuna magari, hamna gari lolote, kulikuwa ni kweupe, si utaamini tu kwamba yule mtu akaamua kuonyesha nini kwa watu, si ndio bana? Hii vizuri, mtu anaweza kaja akaenda akazungumza, bwana, Tanzania kuna 1 2 3, akazungumzia tu mabaya. Yani inategemea kila mtu anategemea ameamua kupeleka nini kwa watu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanategemea wanapeleka hivyo kwamba hamna watu, hiyo wameamua wao, lakini sisi tulikuwa tunaonyesha watu ambao tumewaimbia, tunawaletea, sio edit pale, tunatoka kwenye stage na tunaimba na watu, mnaona tunaimba nao, si ndio? Promoter kumchukua msanii na sisi tuliondoka hapo tulikuwa watu 6 kuwapeleka Marekani, mtu ambaye ameweza kwenda, anajua kwenda Marekani, anajua gharama ni shilingi ngapi, wapeleke kule, twende tukakae siku 90. Promoter kama hajazi kwenye show, ina maana tungekuwa tumerudi muda mrefu, umeelewa? Kukaa hotels, kufanyaje accommodation, kusafiri tiketi mji mmoja kwenda mji mwingine. Msanii kama hajazi show ya kwanza, show ya pili, sana arudi. Sasa kwa hiyo hiyo ni vitu tu watu ambao wanazungumza na